Basi funguliwa pale mashtaka, tukasomea mashtaka yetu pale, tukagongwa tarehe ya kurudi. Msara akaniambiaje, unajua nini eti yaani hapa hiyo tarehe iliyogongwa hiyo, tukirudi hiyo ni hukumu moja kwa moja, wanaga na nili wala nini. Maana kwanza ukiangalia sisi hatuna mtu wa kutufuatilia hata mmoja, na hakuna mtu ambaye anatuongelea huko hata mmoja, ni sisi wenyewe tu tunajitetea sisi wenyewe kama wenyewe. Kaambia kweli eh. Kaambia sawa. Basi tukarudishwa, wakati huo tupo kule Karandinga tunarudi. Basi wakati tumefika gerezani, yule jamaa akaniambiaje, sasa mshikaji, unajua nini eti? Bana mimi kesho naondoka. Kaambia kesho unaondoka eti? Unaondokaje? Kaambia mimi kesho naondoka. Kaambia kweli eh. Kaambia haya, wewe unaondokaje? Naambia tu elewa tu mimi kesho naondoka, lakini mimi wacha niende. Alafu nitarudi, nitakuja kurudi kuja kusaidia. Kama sitarudi mimi, basi nitakutumia mtu atakuja kusaidia, utatoka. Hata kama utakuwa umehukumiwa, utatoka. Umeona? Basi bana. Kawa tumefanyaje? Tukawa tumekaa pale basi kufika usiku, kufika roko nini pale. Kwa ikaitwa pale, ikapishwa namba pale, kana watu wako fresh. Basi sasa tukawa tumelala. Sasa mimi nilikuwa nimelala pale, usingizi hauji kabisa. Sasa ikawa napigia hesabu huyu jamaa aliyokuwa anasema kwamba anaondoka. Anaondokaje? Yaani sasa nikawa namwangalia sasa, na mimi naye namwangalia jinsi atakapoondoka. Na mimi kama kutakuwa na uwezekano na mimi wa kuondoka naye, basi tuondoke wote, kwa sababu kama yeye mwenyewe atakuwa na uwezo wa kuondoka humu. Kwanza nikiangalia kwanza ile ngome yenyewe jinsi ilivyo, alafu mtu anakuambia kwamba eti ataondoka. Nikasema haya, ngoja nione maajabu kweli. Basi bana tumelala hapo. Lala hapo kuja kufika kuna saa 7 saa 8 jamaa akaja. Kaamka akaja akanifuata akaniambiaje, mwanangu unajua nini? Mimi naondoka, kanige tano mwanangu, wewe chukua tano. Mwanangu, sasa unaondokaje? Kaambia wewe usitaki kujua naondokaje. Ila Mungu akija kujalia tukaja tukakutana, utakuja kujua kwamba mimi nitakuja kukupa story kwamba ndio utakuja kujua mimi humu nimeondoka, mimi nimeondokaje. Akasema basi fresh, hamna noma. Nikarudi nikaegesha kwenye kona yangu. Saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, 12 hapo filimbi kapigwa, watu wote tukatoka nje. Umeona? Katoka nje kapita roko. Roko ikapita. Mtu mmoja hayumo. Akaa pale, akaja jamaa mmoja alikuwa anajiita Steve, ana roho mbaya vibaya mno yule jamaa. Kwanza ni kuna upande ni kwanza wakati mnaingia yani mnaingia ndani sawa? Mnapanda lile karandinga, mnapandishwa mnaenda mahakamani. Yaani kwanza mnapanda na virungu, yani kwanza makofi mtakula, yani ni makofi mabuti jamaa hapo. Huyu jamaa alikuwa ni mlevi masaa yote, yani yeye jamaa kugamelewa. Yani msiome mkakutana na zamu yule jamaa kwenye kupandishwa kwenye gari. Mtataga. Yule jamaa akaja akasimama akaangalia. Akasema sasa sikilizeni niwaambie. Akaniita, dogo njoo. Kaenda. Nikamwambia sasa sikia dogo. Mwenzako ameondoka. Na mwenzako alivyoondoka amekuachia matatizo. Yaani bora tu angetulia, angeondoka. Sasa kama mwenzako yule ameondoka, na hii sasa ni safari kama ya 5 sasa anakuja hapa na anaondoka katika mazingira ya kutatanisha. Sasa hapo ndo ndio sasa akili ikanijia, kumbe jamaa sio mara ya kwanza kuja kufika hapa. Sasa nikawa najiuliza sasa kuondoka huyu jamaa anaondokaje? Umeona? Basi nikaweka jamaa maswali. Sasa nikakosa jibu. Huyu jamaa akaendelea kuniambia, akaniambia sikiza nikwambie. Unajua nyinyi waga mnakutana na watu mnafanya nao kazi, yani mnaamua kufanya nao kazi pasipo kuwajua wale watu ni watu wa design gani. Yule jamaa ni mtu mmoja hatari sana, yani hatari sana. Umeona?
Yule jamaa mpaka alishawahi kupigwa risasi na akapotea. Umeona? Akapotea, hatukujuaga ameenda wapi, lakini mwisho wa siku alikuja kuotewa, akaja akashikwa. Lakini ilivyokuja akashikwa, aletwa huko, alivyoletwa tu hapa aliondoka. Umeona? Ndio maana jamaa alivyokuja hapa, kwa maana unaona ulinzi umekuwa ni mkali sana na ukaguzi wa mara kwa mara umefanyeje? Umekuwepo. Umeona? Sasa jamaa ametoroka. Na hao jamaa wanamjua. Sasa jamaa akaniambia, yani sasa wewe, yani wewe jamaa amekuachia mzigo. Yani wote aliokuwa anashika nao anawatoroka na waacha. Yani wote aliohukumiwa miaka michache ni ambao aliohukumiwa miaka 9. Huyo ndio aliohukumiwa miaka michache kati ya wale watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi na wanashikwa nao. Kasema sasa kama alioshikwa naye tu anahukumiwa miaka, aliyohukumiwa miaka michache ni miaka 9. Sasa mimi naenda kuhukumiwa miaka mingapi? Basi nikawepo pale bana, tukawa kama na siku ya 9 hivi. Umeona? Zilikuwa zimebaki kama siku 5 nadhani, kama siku 5. Tufanyeje? Turudishwe mahakamani sasa kwa mara ya pili. Basi mimi niko mle kakaa, siku ya kwanza ikawa imeenda imepita hivyo hivyo, mateso ya mle yakawa yanaendelea. Huyo jamaa kila alikuwa akija tu akikutana na mimi ananitoa anipeleka kwenye lock up nyingine. Umeona? Siku ile mara ya kwanza amekuja akaniambia, sasa wewe, yani nitaendelea kukupa adhabu mpaka siku unaenda kuhukumiwa. Basi jamaa ikawa sasa yani mimi nikafikiri kwamba labda jamaa anafanya ni masiara tu, ni matani. Sasa ile hiyo siku ameniambia kesho yake asubuhi, nikashangaa jamaa anakuja tena. Basi anakuja, yule jamaa alikuwa anaitwa Steve, sitaki nimsahau jamaa. Basi asubuhi jamaa anashangaa amekuja, alikuja kulikuwa na viboko fulani hivi ambavyo vinatengenezwa na ngozi. Sisi kule tuna kinaitwa kiboko cha kiboko, sijui kama unakijua. Kiboko cha kiboko. Mama akiingia nacho huko asubuhi tu na jamaa akaingia nacho mle. Kutoka kile kiboko ni kiboko cha kiboko. Jamaa akanitoa mle, alivyokuja akanichukua akaniweka kwenye lock up nyingine, akaniambia sasa mimi nataka unielekeze huyu jamaa anapopatikana na unipe maelezo kamili, waga anatoroka vipi na huyu jamaa mlikutana naye vipi. Umeona? Na tukitoka hapa, yani wewe ndio unatakiwa tusaidie sisi tufanyeje kumtafuta yule jamaa, sababu najua sisi tukikuachia lazima utakutana naye. Sasa na sisi tunataka utusaidie yule jamaa kumpata. Umeona? Mimi nikaambia yule jamaa mimi simjui wala nini, yule jamaa mimi nilikutana naye porini. Umeona? Kwa hiyo mimi simjui kabisa na sijawahi kumuona yani. Basi jamaa mimi kafikiri masiara hapo. Shika hapa hivi, akaniambia asubuhi utakuwa unakula fimbo 5, jioni unakula 5. Nikafikiri masiara, nikanabisha pale jamaa. Kabisha bisha naye pale na nini, mara kidogo akamuita mwenzake. Ambaye wewe ananibishia hapa hivi. Kuna adhabu amepewa na mkubwa lakini naona anaikataa. Mboe. Unabishana na askari? Kaambia brother, mimi sijabishana naye. Sema kitu anachotaka kunipa adhabu ni ambacho kitu ambacho mimi sikielewa na nihoji maswali kuhusu mwenzangu ambao ametoroka, na huyo mtu mimi nilikutana naye tu, umeona. Na hicho kitu mnachoniambia kwamba sijui alishikwa na nyama za nanili, sijui ameshikwa na nyama za nyumbu, sijui za pundamilia, sijui na nini. Kwa mimi sifanyi hiyo kazi na sielewi yoyote. Kwanza sikuwa tunakuta sisi tulikuwa hatuna kitu chochote kile. Kwa hiyo mimi nashangaa kuna nili huyu jamaa kunilazimisha mimi kuongea kitu ambacho sikielewi. Umeona? Akaambia wewe una habari nyingi sana. Hebu shika kwanza chini hapo. Nikaona hamna noma, isibishana nao. Kwanza ni kara za ovyo ovyo pale, yani kura za ovyo ovyo ambazo hazina idadi. Nikaona hapa nitaumia, ikabidi nibonyee. Basi nikabonyea pale nikara 5, nikarudishwa. Karudishwa rumande. Rudishwa rumande mle nimekaa mle, tumekaa nimelala. Jioni anakuja jamaa kwenye saa mbili mbili hivi, nikara 5 tena. Karara. Bana, kile kitendo ule jamaa alichonifanyia kilinifanya Ilinifanya kuwaza mbali sana na kuwaza vitu ambavyo hata sikuwahi kufikiria kwamba naweza nikawaza vitu kama vile. Sababu nikiangalia jinsi yule jamaa yani unyanyasaji anaonipatia mimi ni kitu ambacho hakutakiwa mimi kunifanyia vile. Umeona? Sasa kesho yake asubuhi wakawa anapita, alipita jamaa mmoja alikuwa umri kidogo ulikuwa umeenda enda jamaa ule umri kidogo eji ilikuwa imeenda, akapita na askari jemu mmoja wa kike. Umeona? Alipopita nikamuita yule mzee nikamwambia, "Brother samani." Nikamwambia, "Vipi unasemaje?" Nikamwambia, "Njoo samani brother." Nikamwambia, "Brother, nikamwambia brother mimi naonewa sana humu. Kwa nini naonewa? Mtu aliyotoroka ametoroka mwenyewe kwa njia zake anazojua. Kwa nini mimi nichukue adhabu ya mtu mwingine? Jana penyewe nimepigwa viboko ovyo ovyo hapa pasipo sababu yoyote, kuhojiwa maswali ambayo mimi siyajui. Mimi wamenioji maswali, mimi nimewajibu maswali ninayoelewa mimi kwa kuelewa yangu nilivyofikiria. Sasa wao wanataka mimi niwajibu maswali ambayo sielewi. Sasa nikisema kwamba niwajibu jinsi wanavyotaka wao, na mwisho wa siku wakitaka mimi niwapeleke yule mtu ambapo anapatikana au anaishi wapi, alafu ikaja ikakuta mimi sielewi chochote, labda ni viboko ndio vilizidi uchungu, mambo yakawa magumu, nikaona kwamba nitaumia, nikaamua nitaje. Sasa si ndio madhara hayo yanakuja baadaye, nitakuja kuumia zaidi, au sijui nini ambacho kitakuja kitokee mbeleni. Akasema unamjua yule afande ambaye anakufanyia hivi? Nikamwambia eh. Anaitwa nani? Nikamwambia mimi nasikia tu anamuita Steve. Anamuita Steve eti eh. Basi sawa, ngoja nitalifanyia kazi. Basi wakawa wameondoka, wakawa wameenda. Basi mimi nikawa nimetulia pale. Basi ikawa imebaki kama siku moja nipelekwe mahakamani. Siku hiyo nimekaa nimeshinda siku hiyo na mawazo sana, nawaza kesho naenda kuhukumiwa kesho. Maana pale ile mahakama ukishikwa kwamba wewe ni jangili, hawanaga cha kuchelewesha mtu. Yaani kesi inaunguruma, inaweza kuunguruma wiki mbili tu na kuhukumiwa moja kwa moja. Kwa hiyo hawanaga za kuchelewesha sana. Basi bana, mimi nikawa pale nawaza hiyo siku, kesho sasa naenda mahakamani. Nawaza sana, naumiza kichwa hapa nafanya nini? Huko nishakula adhabu. Hapo ulipo nawaza itakuweje kesho, alafu bado nawaza viboko vya jioni na kesho asubuhi naenda mahakamani. Yaani hivyo ndio vilikuwa vinaniumiza kichwa. Basi wakati kume nawaza waza yuko nikawa nimelala. Jioni alipofika jamaa, siku hiyo alipofika alikuja na kiboko kweli, akaniangalia, akasema wewe mjinga, ngoja leo nikuhurumie tu. Leo nakuacha, ila asubuhi lazima niku overdose. Akawa ameondoka. Basi alivyokuwa ameondoka, baadaye nikawa nimelala. Asubuhi sasa ndio ngoma zinakuja sasa. Takiwa tupande. Ndio siku yangu sasa na niende mahakamani, kwa sababu wao ushahidi wao umekamilika. Sababu wale zile nyama walizokuwa wamezishika kule na wale watu waliokuwa wamekimbia, na mimi naye nilitajwa ni mmoja wapo. Kwa hivyo ushahidi ulikuwepo umekamilika. Kwa hiyo kilichokuwa kimebaki pale mimi ni kuhukumiwa tu. Unaona? Asubuhi nikawa nimefika pale. Asubuhi ilipofika basi yule jamaa ambaye nilimuomba nisaidie, kwamba ambaye nilimwambia mbona naonewa pasipo sababu humo, akawa amekuja, alikuja mwenyewe. Basi nimefika pale akaniita, akafungua geti nikatoka. Nilipotoka akaniambia hebu njoo. Akatoka akanipeleka kuna ofisi moja ilikuwepo kwa nyuma, akaniambia hebu kaa hapa. Hebu niambie wewe ilikuwa ikueje mpaka mkashikwa? Nikamwambia brother, ni story ndefu lakini nitakueleza tu kiufupi kwa sababu mambo ni mengi, yani mambo ni mengi. Umeona? Nikamwambia mimi nina mdogo wangu yupo kwa mganga wa kienyeji anaumwa. Sasa katika kuumwa tumekaa kaa pale kama wiki moja hivi, umeona? Sasa katika kukaa kaa pale kuna dawa ikawa imekosekana, ndio huyo mtaalamu akawa ametuagiza hiyo dawa wapi? Porini. Sisi tukawa tumeondoka. Katika kuondoka pale, ile dawa aliyokuwa ametuagiza, tulivyofika tu, nilivyoshika ile dawa kuichuma tu, mzee, tulijikuta tupo sehemu nyingine tumepotea. Kwa hiyo sikujua kwamba tulifika fikaje ile sehemu mpaka ilikuja kupotea mpaka tukajikuta tuko kule. Kwa hiyo tulifika kule na maelezo hayo ninayokupa ndio niliyowapa wale. Kwa hiyo mimi sikuelewa kilichoendelea huko mpaka mimi kuja kufika pale, mpaka sasa hivi niko hapa hata sielewi. Na ndio maana tu ile brother aliyokuwa anakuja kunipa adhabu mle alikuwa analazimisha mimi kuongea vitu ambavyo mimi sielewi. Mimi nilikuwa naambia hicho elewa. Nikamwambia sasa sikia, ipo hivi.
Najua binadamu huwa na mambo mengi, na siku zote mfamaji huwa hakosi kutapatapa. Kwa hiyo kwa jinsi ilivyo sawa, wewe hapo ni mhalifu, na pia unavyoonekana kwenye kazi, wewe ni mgeni, hauna muda. Unaona yule mwenzako ni kwa nini, wewe unajua ni kwa nini yule askari alikuwa anakubana sana. Umeona? Yule jamaa yako ambaye ametoroka huko sisi tumeshamzoea. Umeona? Yaani huko tumeshamzoea. Yaani hiyo sasa amesha kaa humu na kutoroka zaidi ya mara mbili. Umeona? Sasa ndio maana ulikuwa unapata adhabu ile kwa kujua kwamba uko naye na mnajuana na nyinyi mmekutwa wawili. Kwa hiyo lazima wanajua kabisa wewe unamfahamu vizuri yule jamaa. Mimi nikamwambia mimi simfahamu vizuri zaidi, ina maana kwamba kama ingekuwa ni mshikaji wangu namfahamu vizuri zaidi, ina maana kwamba asingeweza kuondoka akaniacha mimi nipo kwenye haya mateso, kwa sababu yeye ana uwezo wa kuondoka pasipo kufanya kitu chochote kwa mazingira anayojua yeye. Kwa hiyo mimi simjui, anijui, ni watu tulikutana tu kwa mtaalamu tukasindikizana, basi hivyo tu. Akaniambia hapana, usiniambie hivyo, sisi tunaelewa. Yule pale ameshikwa na vidhibiti na hapo alipo serikali ya hapa ilishaga mshindwa kumtia kizuizini. Umeona? Na inapokuwa imemshika, yani huwaga hamalizi hata wiki ameondoka, na ukimtafuta haonekani. Yaani unakutana naye kwa bahati mbaya sana. Umeona? Kwa hiyo si jamaa tumeshahangaika naye sana na tumeshamshindwa. Kwa hiyo sikiliza nikwambie, wewe ni kijana mdogo sana na bado upo kwenye utafutaji. Nikikuangalia ni kama unalingana na watoto wangu pale nyumbani. Sasa wewe kilichopo, mimi nataka nikusaidie kitu kimoja. Nataka nikusaidie kwenye hili na pia uondoke kabisa haya maeneo, usije ukarudi kuendelea kufanya hii kazi, vinginevyo umri wako utaisha. Na sisi hatupendi kupoteza vijana wadogo, sababu nyie ndio taifa la kesho. Kwa hiyo tukiwapoteza hapa hivi hatutakuwa na vijana tena kesho. Umeona? Yaani nyinyi ndio mnatulazimisha sisi tuonekane ni wabaya, lakini sisi hatuna ubaya na nyie. Umeona? Sababu nyie sawa kwenye mawazo yenu mko kwenye utafutaji na nini, lakini katika utafutaji ambao nyinyi mtafuta ni utafutaji ambao sio halali. Umeona? Kwa hiyo ndio maana mnakutana na dhuruba kama hizi. Kwa hiyo unapofika sehemu unaangalia kazi ambayo unaona hii kazi haina maslahi, hii kazi ni hatari kwa maisha yako, achana nayo. Basi mimi nikamuomba tu yule father, nikamwambia father, mimi naomba unisaidie. Utakaponisaidia mimi sitarudia tena hii kazi, mimi nitaenda kuhangaika na maisha mengine. Akaniuliza wewe ni mwenyeji wa wapi? Nikamwambia mimi ni mwenyeji wa Musoma, ni mkoa wa Mara hapa hapa, ila nipo kwenye wilaya ya Musoma vijijini. Upo kijiji gani? Hicho kijiji chenu kinaitwa sehemu gani? Nikamwambia kile kijiji kinaitwa Kiagata. Kiagata. Naambia sawa, hapo Kiagata waga napapita sana kwa sababu sometimes tunapokuwa tunasindikiza wafungwa, tunawahamisha magereza, waga sometimes tunapita tunaenda kule gereza mjini au tunawapeleka kule gereza la Kiabakari. Kwa hiyo huwa naipita pita sana hiyo njia napafahamu. Akasema basi sawa, ndio pale nyumbani. Akasema sawa. Akasema mimi nakusaidia sasa, lakini kuna kazi ambayo unatakiwa mimi na wewe baadaye tuje kuifanya. Kwa hiyo nitakusaidia na nitakupeleka ninapoishi, wewe utaenda utakaa pale, mimi nitakugharamia na kila kitu kuhusu kula wala nini usiwaze. Mimi nitakusaidia. Nikasema basi sawa, hamna shida. Basi nikawa nimerudishwa mle. Basi kama nimekaa rumande mle, basi ilikuwa kama kwenye saa 3. Yule jamaa alinifuata kama saa 12, tumeongea ongea naye mpaka kwenye saa moja moja kama na nusu. Akawa amenirudisha. Sasa hivi nirudisha baadaye ndio akaja sasa majina akaanza kusomwa pale, unasoma jina unatoka nje, unasoma jina unatoka nje, unasoma jina unatoka nje. Basi mimi jina langu alikusomwa, nikawa nimebaki mle. Umeona? Sasa katika jina langu kusoma nikabaki mle. Nikawa nimetulia mle. Baadaye kama kuna saa 5 saa 6 hivi jamaa akaja. Alipokuja akaniambia sasa wewe dogo, sasa hapa inatakiwa tuondoke, mimi nitaondoka na wewe, nitakupeleka sehemu.
Basi jamaa alivyokuja vile, aliponiambia hivyo, baadaye akawa ameondoka. Alipoondoka akaenda akaniletea chai. Aliponiletea chai akanania akanifungulia mle, nikakaa kwa pembeni pale, akaniweka hapo, nilikuwa nimekunywa ile chai nimemaliza. Baadaye akanichukua na pikipiki tukaanza safari. Tukawa tumeondoka, tumetembea umbali mrefu sana. Umbali mrefu sana mpaka tumefika sehemu, tulifika sehemu akaniambia sasa tukae hapa. Tukakaa hapo sasa, tukakaa hapo njiani pembezoni, tuliacha barabara kama hatua 10 hivi, tukakaa kwa pembeni. Sasa wakati tumekaa pale tunaendelea kupiga story, nikamcheki yule msela wangu ambaye ametoroka, ambaye ametoroka wapi? Gerezani, yule chia. Sasa kumcheki sasa huyu jamaa, wakati mimi nimuona, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kumuona. Sasa nilipomuona sikutaka kushangaa sana, kuonesha kama vile nimeona kitu fulani. Mimi nikawa nazuga naendelea kuongea na huyu jamaa. Sasa jamaa baada ya kunitoa pale, kazi aliyokuwa anataka nipatie yule jamaa, wakati tuko pale tunazungumza, baada ya kumuona yule chia anakatiza, basi mimi nilimwacha, sikutaka kumuongelesha kitu chochote, nikamwangalia wala sikutaka kuonesha utofauti wowote. Basi jamaa yuko pale akaniambiaje, sasa sikia nikwambie, unajua maisha ni kusaidiana. One day, ipo siku hauwezi jua wewe utakuwa nani au mimi nitakuwa nani. Kwa hiyo bana, mimi ni mfugaji. Umeona? Mimi ni mfugaji na pia ni mfanya biashara. Nafanya biashara alafu pia pamoja na kuajiriwa hapa nina mambo mengi, na miradi. Kwa hiyo mimi natafuta watu ambao kidogo wamepitia changamoto fulani za maisha na nini, wanaelewa maisha, kwa sababu wewe najua mpaka kuja kufikia kujitoa kufanya kazi ya hatari hatari kama hii, ina maana kwamba kuna vitu ambavyo umevipitia ambavyo wewe hasa umeshakupelekea kama vile umekata tamaa. Ndio maana unaona, kwa sababu humu watu dogo wanakufa sana. Yaani humu sio kwamba watu hawafi, kwa sababu unakuja kukutana na mtu unamwambia simama, naye hataki kusimama, kwa sababu unakuta humu kuna watu wana migogoro. Kwa hiyo wanajaribu kushambuliana na sisi. Kwa hiyo wanapojaribu kushambuliana na sisi, na sisi unakuta tutaki kuwafanyia kitu chochote. Kwa hiyo wanapojaribu kushambuliana na sisi, unaona basi huyu sio mtu mzuri. Kwa hiyo na sisi naye tukimpelekea mashambulizi, basi kimpata pa kumpata, kimpata akavunjika miguu, basi inakuwa ni pona pona yake, tunapeleka hospitali, akipona haya, asipopona basi. Kwa hiyo ndio maisha. Kwa hiyo watu wanakufa sana. Kwa hiyo kazi kama hizo sio kazi za kawaida. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba dogo, mimi ni mfugaji, nilikuwa naomba ukanisimamie mifugo yangu sehemu moja inaitwa Mgeta. Nikamwambia mifugo eti. Kaambia sawa, hamna shida yoyote, kwa vile wewe umeamua kunisaidia juu ya hili, basi fresh, hamna noma, mimi fresh, wewe nisaidie tu, mimi nitakubali, nitakuangalizia tu mali zako. Sasa akasema hamna noma, kaondoka. Akasemaje, basi tuenzetu mpaka pale Nata, tufike pale Nata ofisini, nifike ni saini, nikisha saini sasa ndio fanyeje, tuendelee na safari. Basi wakati tumefika pale Nata, kwa sababu pale Nata si mimi kidogo kulikuwa kuna baadhi ya watu kidogo tulikuwa tunafahamiana na wao, tumeanza kufahamiana. Sasa baada ya kufika pale, jamaa mmoja akanicheki, alivyonicheki na yule askari akaja akanipa hai. Nikamwambia vipi? Akaniambia fresh. Alikuwa hata jina hanijui vizuri. Akaniambia wa vipi? Akaniambia fresh, mambo ni aje? Akaniambia safi. Akaniambia hey, vipi? Amani, amani ipo? Akaniambia hey, amani ipo. Basi fresh, hamna noma. Akawa ameondoka. Sasa wakati jamaa ameingia ofisini akaniambia, mwanangu, sasa sikiliza nikwambie, mimi nimekusaidia na nakuacha hapa, naenda zangu ofisini, usinitoroke wala nini. Nikamwambia brother, mimi siwezi kutoroka, mimi jinsi unavyoniona hapa sina ndugu hapa, sina baba, sina mama, sina shangazi, sina kila kitu. Yaani hapa sina hata rafiki. Yaani watu niliokuwa nafanya nao kazi tulikutana nao hapa hapa tu. Kwa hiyo mimi unavyoniona hapa, hata sehemu ya kulala mimi sina, nilikuwa nalala kwa washikaji tu. Sema basi poa, hamna noma, nisubiria hapa dakika 0 naingia hapa ofisini nakuja. Basi wakati ameingia ofisini hapa mimi nikiwa zangu nimekaa kidogo, wakapita wale askari wawili wale ambao walikuja kule baadaye. Yule mmoja alikuwa hajanitambua, afu mwingine baada ya kusema hii sura mbona sio ngeni, wakawa wamepita pale. Sasa Sasa kupita pale wakanikuta paka udogo si ndio yule? Wenzake akamwambia yeye ndio mwenyewe. Nikaona wananifuata. Fika pale akamwambia dogo vipi? Nikamwambia fresh. Uko poa, uko poa. Ehe, na hapa? Nikamwambia niko jamaa mmoja hapa namsubiria yuko humu. Yuko humu. Ah. Vipi lakini habari ziliendaje? Akasema namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi unaniona niko hapa fresh. Kwa punguza ukorofi mdogo wangu, maisha kama yale, maisha ya poli sio maisha. Umeona? Watu kule wanapoteza maisha, watu walishakuwa vilema, yani watu waishapoteza watu wao kibao mle, yani umo polini. Kwa sababu yani mle polini watu wanaingia kwa kuforce bila vibali wala nini. Kwa hiyo mambo ni mengi. Kwa hiyo nikikuangalia mdogo wangu wewe bado ni choko kabisa, alafu nikiangalia, alafu wewe mbona unaonekana sio mazingira wa hapa? Ulitokea wapi? Nikamwambia bana mimi ni wa Mara hapa hapa, ila nipo kwenye wilaya ya Musoma. Pole sana, ndio hivyo lakini dogo lake. Basi akawa wamepita wakuwa na jamu na mimi. Wakawa wameenda. Mara kidogo yule jamaa akawa amerudi. Amerudi pale akawa amechukua. Chukua tukawa tumeondoka. Sasa katika kuondoka, wakati anaondoka akapigiwa simu. Simu ikaita, ilivyoita akapokea simu. Alivyoona ile namba kwanza, kabla hajapokea alivyoona tu ile namba, nikaona jamaa anakuna kichwa. Basi alipokuna kichwa akaipokea ile simu. Akasikia sasa, habari yako mkuu? Salama salama, kwema kwema. Akamwambia uko wapi? Uko wapi? Akasema niko hapa Nata, ila nataka kuelekea Mgeta. Na shida gani huko? Akasema na ziara kidogo, kuna shida kidogo nyumbani imejitokeza, umenipigia simu, kuna mifugo yangu kule kuna shida imejitokeza, kwa hiyo ndio nawahi. Sasa nilikuwa naomba kabla haujaondoka naomba tuonane hapa ofisini. Basi jamaa akarudisha gari yake akaipaki, akaniambia nisubirie hapa hapa. Basi wakati niko pale jamaa ameondoka, mimi nikashusha vioo nimesikilizia tu pale. Sasa mimi nikawa sina wasiwasi wowote, sababu hata ambaye mtu ambaye mimi niko naye ni askari na ndio alionisaidia. Kwa hiyo hata kama lolote linalotokea mimi najua ana uwezo wa kusimamia, sababu tumeshaingia makubaliano, alikuwa anatafuta mtu wa kwenda kumwangalizia mifugo na ameshanipata, na mimi nimesaini, nikasema hamna noma, fresh. Basi wakati niko hapo nimekaa, akaja akapita yule demu ambaye kati ya wale watu ambao wale maskari waliokuja wakatushika kule mtoni, yule aliokuwa amesimama kwa juu. Basi yule demu akaja akapita. Alipopita akaniambia, dogo vipi? Nikamwambia fresh. Mambo ni aje? Nikamwambia sawa. Ehe. Na wewe huko? Nikamwambia ndugu yangu wewe acha tu, mambo ni mengi. Kesi yenu iliendaje? Kwanza nasikia mmoja alitoroka. Na wewe ilikuwa mpaka sasa hivi uko hapa. Nikamwambia ya Mungu mengi huwezi jua. Sasa wewe ukiniona hapa si bado nipo kwa mazingira haya yeye. Kwa hiyo sio huu sio wakati wa maswali na majibu. Kaniuliza, afu wewe, afu mbona unaonekana kama vile una kiburi sana wewe? Kwa hiyo mimi nakuuliza vitu vingine afu wewe unaona unajibu vingine. Nikamwambia sasa wewe ndugu yangu, mmetushika siku ile tukajitetea sana, mkashindwa kutuelewa. Mkatupeleka, tumeenda tumetoka, huyu ametoroka, aliyotoroka njia nilizopita nikafikisha mpaka sasa hivi niko hapa. Wewe unafikiri kama hiyo kesi kama ingekuwa inaendelea ningekuwepo hapa? Si ningekuwa niko sehemu husika. Sasa yani unajua kuna maswali mengine unamuuliza mtu swali la kumkera. Umeona? Kwa hiyo mimi naona kabisa yani nani maswali yako ni ya kejeli tu. Kwa ndio maana unaona mimi sifanyeje? Haina kuangalia tu, na mimi naweza kukujibu tu vyovyote ninavyo. Nimekujibu kutokana na ulivyoniuliza. Akaniambia sasa kaka, sikiliza nikwambie. Najua umesaidiwa, na katika kusaidiwa kwako umepewa msaada kwamba umekombolewa kwenye hiyo kesi ambayo wewe umekutana nayo, unaona kwamba umekombolewa. Lakini mimi nakupa taarifa kwamba huyu jamaa ambaye upo kwenye gari yake hii, ambaye wewe unaona kwamba amekupatia msaada, hamna msaada wowote aliyokupatia. Zaidi mimi nakuona tu unaenda Kutumbukia kwenye matatizo zaidi. Kaambia kwa nini? Ambia ndio hivyo, ila mimi sina stori zaidi. Ukitaka stori na mimi napatikana hapa hapa maeneo ya Nata. Kwa hiyo ukitaka kunitafuta basi ulizia mtu mmoja anaitwa Stella. Umeona, ukiulizia tu mtu mmoja anaitwa Stella basi mimi utanipata kwa urahisi sana. Eti. Sasa nikasema sasa ni kwa nini usinidokeze wakati mimi mwenyewe hapa nipo nafanyeje? Nipo na ndo nataka kuondoka naenda Mgeta. Sasa kama naenda Mgeta tutakuja kuonana lini? Wewe akanambia wewe ukihitaji kuonana na mimi kwa sababu hata kuwa na anakokupeleka kuna uwezekano wa kurudi au kuna uwezekano wa kuto kurudi. Umeona, kuna uwezekano wa kuto kuonana na mimi kabisa, kuna uwezekano wa kuto kuonana na mimi. Kwa hiyo ni juu yako, uamuzi ni wako wewe mwenyewe kwamba bana mimi nataka nionane na Stella anieleze kabla sijaondoka. Nikamwambia sasa sikiliza, kuna kitu kimoja. Wewe umeshanieleza hivyo. Hebu ngoja kwanza huyu jamaa mwenyewe aje. Alafu nihojiane naye baadaye mimi nikipata nafasi ya kuja nitakuja, ila nisipopata nafasi basi hata kama nikienda huko na kuahidi ipo siku nitarudi. Kabla sijaanza kufanya naye chochote kile, mimi nitakuja nitarudi, mradi tu. Ikishindikana mimi leo kuja, ngoja nikaone hiyo kambi yake ilipo, najua lazima ataondoka ataniacha, na atakaponiacha basi mimi nitafanyeje? Nitarudi. Yule demu akaniuliza, sawa, sasa unaenda huko na kutoka kule Mgeta mpaka huku nauli ni kama shilingi 7,000. Wewe una hela hapo mfukoni? Nikamwambia mimi hata sina hata shilingi 100. Akaambia sasa sikiliza. Akaingiza mkono, alikuwa amevaa manguo yao haya ya kazi haya. Akaingiza mkono mfukoni, akatoa hela, akanishikisha. Sasa alivyonishikisha mimi sikuona ni shilingi ngapi, mimi naye nikaishika nikaweka mfukoni. Basi nikatulia. Akaniambia kwamba ukipata nafasi ya kuchomoka kutoka huko basi wewe njoo hadi hapa, utatumia hapo nauli. Basi nikasema fresh, nikawa nimetulia kidogo. Ameondoka kama dakika 5, yule jamaa akawa ameingia. Sasa nikamwambia unajua, nikamwambia, nikamuuliza brother, vipi, kwani kuna shida yoyote ilikuwa imetokea huko? Akaniambia hapakuwa na shida yoyote isipokuwa si unajua mambo ya ofisi, kuna stakabadhi fulani ambazo nilikuwa sijazikamilisha, kwa hiyo zilikuwa zinahitajika, nilikuwa nimeenda kuzikabidhi. Unajua mambo ya ofisi na mambo mengi. Akasema si fresh. Na akaingia kwenye gari tukawasha. So wakati anaondoka tunataka sasa kutoka mjini pale, maana sasa pale maeneo katikati ndio center kubwa, yani ndio mjini pale unapaita ni center kubwa. Sasa nikamwambia sasa bro, huko unakonipeleka mimi sina nguo za kubadilisha, na umesema unanipeleka kuangazia mifugo, basi ninunulie gambuti, ninunulie na nguo za kubadilisha, ninunulie na mkoti wa baridi. Akasema akasema basi fresh, hamna noma. Tukakuja tukaingia mtumbani, sagura sagura pale, kulikuwa duka pale la mitumba, tukaingia tukachagua chagua pale, nikachagua, akaniambia nichague visuruali kama vitatu na vitisheti vitatu, chukua na sweta, kanunua na marapa pale. Basi kanunua na kofia za naenda kuingia polini. Basi nikachukua na kofia za brother hapa fresh. Fresh yeye, akasema poa, hamna noma. Karudi kwenye gari, tukaendelea na safari. Basi tumetumia takriban kama masaa 3 hivi kutoka pale Nata mpaka Mgeta. Basi tumefika pale Mgeta kweli, tukafika kwenye kambi yake, tukafika pale kambi yake akakuta kweli jamaa ana pembe kweli za kutosha, yani ana ng'ombe za kutosha, yani alikuwa na ng'ombe zilikuwa zikiwa bila kusahau nadhani kama 300 zinapungua ni kidogo sana. Umeona, kwa sababu zilikuwa zile ng'ombe alikuwa amezikata makundi matatu. Alikuwa amezikata makundi mawili, ng'ombe kubwa, alafu na ndama hizi ambazo zilikuwa zimeachishwa, zilikuwa zinachunga kivyake. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa makundi kama matatu. Kwa hiyo mimi nilipofika pale, kaangalia mazingira, akanionyesha mazingira, akaniambia bana, hapa kuna kazi nyingi ambazo zinahitajika kufanyika. Kwa hiyo wewe ni kitengo chako utakachoona kinakufaa. Ananiambia bana, hapa kuna kitengo cha kuchunga ndama, maana pia alikuwa na mbuzi. Ananiambia kuna mbuzi na kuna kitengo cha kuchunga hizi ng'ombe kubwa. Kwa hiyo una uwezo wa kuchagua, au Unaweza kusimamia show ya kufanya usafi kwenye banda la mbuzi pamoja na kulisha kuku na nini. Maana pale yani alikuwa na miradi mingi mingi pale, mpaka na nguruwe alikuwa nazo. Umeona? Nikamwambia sasa hapa mimi bana, wacha nipambane na mbuzi tu kwanza.